Raha kweli kweli.
Unaona?
Jamani hali zenu kwanza.
Kheri tu bwana.
Mwazima wote.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shikamoo.
Marhaba.
Haki ya Mungu.
Bwana, mimi nimekuja bwana.
Naam. Ndio.
Kutokana na ile barua ambayo tumeandikiana, mimi nimepeleka majibu kule na majibu yale wakaniambia bwana haya rudi nayo.
Barabara.
Umenielewa?
Sawa sawa.
Kuhusiana basi tupate japo tahafifu katika yale.
Nini?
Anasema ataka yani punguzo. Anachokusudia yeye, si ndio bwana?
Ndio hivyo, ndio.
Kwa hiyo taafifu maana yake punguzo.
Pungu tupate tahafifu kidogo.
Hati punguzo.
Toa ati pungu.
Hapa.
Sasa mimi naona cha muhimu kwanza tuipitie.
Naam. Ala, kumbe unayo karatasi.
Nayo.
Bwana.
Na sisi tunayo kwetu.
Basi haina.
Yaani hapa tunafanya kikao kwa tija.
Mlete. Naam, naam.
Haya. Tunaanza mkaja wa mama hapa milioni 1.
Ndio, ndio.
Ba.
Sasa mama, sikiza. Sikiza vizuri. Hii milioni 1 hebu fanya tahafifu kidogo chini tupate japo 50,000.
Kizazi nzuri.
Bwana, japo 50,000 tumpe mama.
Nasemaje? Anasemaje?
Anasema kidogo punguzo.
Eti nipunguze?
Punguze kidogo mama.
Swalie Mtume baba.
Allahumma salli salama ale.
Allahumma salli ala sayyidina.
Hebu nione huruma mtoto wa mwanamke mwenzio.
Ndio.
Eh?
Ndio mama.
Yaani mimi unavyoniona kiboga nilivyomtesekea mwanangu. Eh? Tumboni miezi 9.
Ndio.
Nimemzaa kwa shida. Leba tabu niloipata unaijua wewe? Eti mimi leo nikupunguzie.
Na uliumwa wifi?
Hilo kwa kweli we.
Basi basi.
Uliumwa?
Labda 50 au 100.
Haya. Basi ngoja tusogee mbele.
Haina shida. Sogea mbele.
Blanketi la bibi na tumbaku lake 200,000.
Tumbaku. Tumbaku ni 1000.
1,000.
Blanketi. Blanketi la mtumba 6500 Tandale.
Hapa tukuja kwenye ligi tunataka kujenga maana.
Ndio, hata endelea.
Hapa inakuja kanzu ya baba. Kanzu ya baba 500,000.
Baba.
Mimi huyo.
Kanzu. Kanzu 50,000.
Tufanye hivyo tahafifu 50,000 inatosha.
Kwa mnapanga sasa nyinyi.
Acha
Basi
Hatuelewi mambo yenyewe.
tupangi.
ilikuwa haina haja ya
Hapana, hapana. Basi endelea. Endelea basi.
tunaendelea.
Endelea.
Kitenge cha shangazi 200,000. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
Tunakuja miwani na koti la babu 200,000.
Sasa sikiliza mzee wangu.
Sasa hapo mzee kwenye koti.
Ndogo.
Hapo kwenye koti hapo mimi nitatoa koti langu mimi.
Hela ndogo.
Nitakukabidhi wewe.
Apewe babu.
We.
Hicho kitu
Cha kumvalishia mi baba yangu hiyo mijasho yako inahusu. Usipende kuharibu mila na desturi za watu. Sawa?
barabara barabara.
Hauwezi kumvulia babangu mimi eti koti lako akavae yeye. Anaenda mwenyewe dukani kwenda kuchagua size yake koti la heshima. Hawezi kuvaa vinjwinda hivyo.
Njwinda iko wapi?
Kinjwinda hicho. Kwanza atavaaje babangu jasho la mtu?
Mama bwana.
Sasa nisikilizeni basi. Hapa tusipotezeane muda. Mimi ngoja tu tumpigie simu tumuulize yeye mwenyewe.
Hapo sawa, anaweza atakubali.
Yaani wewe mpigie muulize. Waambie kabisa hapa yanayosemekana kwamba hiyo hela inatakiwa kupunguzwa. Tumsikie wenyewe.
Anaweza kukubali tu. Si watu wazima hawa bwana.
Baba ninavyomjua mimi baba.
Mtu mzima huyo.
Mtu mzima.
Naam. Unajua maokoto.
Wewe hata kama mtu mzima dawa sio hivyo.
Halo baba. Naam. Hawa mabwana wamekuja. Na katika ujaji wao wanachoomba wapunguziwe kidogo kwa ile ulivyozungumza wewe 200,000 ipunguzwe kidogo.
Ndio, ndio. Atakubali tu huyo mtu mzima.
50, 50.
Amesema ataki. Hapunguzi senti 5.
Sasa tunafanyaje? Basi haina shida, haina shida, twende. Haina shida, twende.
Haina shida.
Twende, twende, tutajua.
Haya sasa tunamaliza mahari sasa ya binti. Mahari ya binti ni milioni 500.
Ala, kuzaa kuzuri mie.
Babu we, tumetunza.
Chezea.
Nimeishia hivi kufa.
Bana sasa sikiza bwana mkubwa. Hii hapa ya kwetu imesema hivi, mahari ya binti ni 500,000. Hii hapa ameandika.
Mwandikaji yote nimeandika mimi ndio nakupeni nyinyi.
Sawa, lakini si hapa 500,000.
Sio 500,000, milioni 5 ngoja.
Mama usibishe kusoma hiyo hapo.
Sio kusoma wako unayo kaka, hebu iangalie ya kwako. Ya kwako
Tushaiangalia na ndio maana nimesoma.
Sasa.
We mzee. Hivi macho yako yanaona au tukwazime mawani?
Mpe wifi yako na
Eti wifi ona. Hii shilingi ngapi? Shilingi ngapi?
Milioni 500 kabisa hii hapa jamani.
Unasikia mzee, haina shida.
Haina shida.
Haina shida.
Kwani mimi nataka kuuliza? Huyu mtoto ametokea peponi.
Nimesema hivi haina shida. Sisi sikiza bwana.
Lugha yako sasa unataka kuharibu, unataka kuharibu shughuli.
Hamna mtu atakayeharibu shughuli. Ni hivi mzee. Mimi ninachosema, wacha tutaondoka na hii barua, tutakwenda nayo kule kwa wazazi wa yule bwana. Tutakaa nao. Umenielewa? Nisikize vizuri mimi. Tutakaa nao, tukishakaa nao tutajadiliana haya mambo yote haya yote haya.
Maneno Haya maneno.
Yakishamalizika sisi tutakuja tena.
Alafu nikwambie kitu kingine. Yaani hiyo milioni 500 Sio kitu kwa mwanangu, kwa sababu mwanangu bado mbichi.
Ndio.
Mtoto kitu sirdi. Kama vocha anaenda kukwangua mwanao.
Hapo kwenye sirdi umeelewa?
Mimi najua bwana, mimi
Yaani mwali kabisa.
Yaani sirdi. Sirdi kitu kijaguzwa.
Kama alivyosema babu yake anasema hata fuo moja bado. Sasa jamani, wacha si twende. Tutakuja tena. Au sio?
Jamani, karibuni tena. Karibuni. Hapa kwenu.
Haina shida.
Msiwe na wasiwasi wote.
Milioni 500.
Kafunguli.
Ngoja na nawatoa mume wangu. Pumzika tu nawafungulia.
Jamani, kwa elini mwende salama.
Hivyo vitu vinaenda kuongeleka. Na hiyo milioni 500 sio nyingi wala sio kubwa kivile. Mtoto mbichi.
Haya, haina shida kwa hiyo. Sasa haya mambo yatafanyika.
Kiboga tunazalilishana.
Hujanikopa mimi. Unanikopa mimi wewe.
Unampa hela kwanza.
Nipe langu.
Mpe kwanza hela aondoke.
Kama hela hauna nipe TV utanipe langu. Umeelewa?
Hebu subiri basi kwanza.
Shemeji, sina ushemeji, sina shemeji. Sina ushemeji.
Kiboga
sitaki. Wewe unataka kunikopa au sio? Sio mara kwanza. Siku zote kijana ananiambia utanipa langu, nitakupa. Ukimaliza haja zako ushamwaga tu mzigo wako ya lambuni, unaambia masala kunikopa.
Unanizalilisha unajua.
Tuongelee ndani jamani, aibu hapa nje. Tuongelee ndani bwana, aibu hapa.
Usinichanganye wewe. Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Mnaona 5,000.
Unasemaje?
Sikia, huyu mama yake ndo anamheshimu. Mama yake ndo anamheshimu. Ngoja nikamwite mama yake.
Mnaona 5,000. Ngoja basi hata 5,000 tu.
Sitaki, sipokee 5,000, nipatie shilingi 20,000 yangu. Siwezi kukubali.
Basi hebu subiri basi. TV utavunja unajua.
Wewe mimi sio nitavunja.
Milioni 500 si lolote si chochote. Mimi nitatumia zitaisha.
Mama Kiboga, Mama Kiboga. Mzee shikamoo.
Vipi?
Mama shikamoo. Nasema nani? Kiboga huko kaanzisha ugomvi huko kamkamata mtu hivi.
Ugomvi kwa nini?
Yaani amekopwa.
Baba, wewe nenda tu baba.
Nimesikia Kiboga.
Viboga.
Kiboga.
Kuna jamaa amepiga show yuko.
Wako wawili hawa. Labda atakuwa jirani. Wewe baba tumeshamalizana, wewe nenda.
Asante sana.
Nenda, tumeshamalizana. Milioni 500 sio
kitu. Ugomvi mkubwa. Kuna ugomvi mkubwa huko.
Sasa utasemaje? Mbele ya mtu kama hivi wa heshima. Hebu twende.
Tunaenda kuongea ndani.
Tulishazungumza, tumeshindana. Au tumekataa kuzungumza ndani?
Sasa kwani haya mambo yanazungumzika?
Nasemaje? Nipe TV.
Mambo si yanazungumzika.
Unataka kuchukua mipo.
Nini tena wewe?
Bwana mama.
Mpumbavu kanikopa, amenikopa mimi.
Hebu kwanza,
Amenikopa.
Mama huyu anavunja TV.
wewe tulia, tulia.
Una
Nini?
Amenikopa.
Kakukopa.
Ananikopa. Yaani shosho na mambo utanipa langu, nitakupa. Na anamaliza, anaambia nakukopa sina.
sio hivyo bi mkubwa, sema mleo mimi napigwa unajua.
Wewe, yaani mwanangu mimi unamtumia bure wewe.
Eh? Asa mama.
Tabia gani unakopa nayo?
Nimemwambia hivi anipe TV, akipata hela yake atakuja kuichukua. Mimi sikopwi.
Ah, hatuendi hivyo mama.
Mimi sikopwi.
Hela hiyo ndio nikuachia TV ya 500,000.
Sikiliza Kiboga, Kiboga. Sikiliza, mimi si unaniamini? Mimi si mamako, mzazi.
Nakuamini. Ndio. Ndio.
Tulia mwanangu. Acha tumwachie hivi.
Mbona fanya nini? Mama usimwache mimi namjua.
Wewe vipi?
Ah.
Acha tumwachie baba, naomba.
Sasa.
Sogea basi, tumbo kaa chura hapa, pisha niingie ndani.
Haya basi. Haya.
Jua nashikaje nisije nikaribwaga.
Wewe Kiboga acha TV.
Wewe acha
Nini?
Kiboga acha TV.
Nini?
TV
Nini?
Wewe mama, naomba TV.
Nini?
sasa ondoka nayo TV na 5,000 kweli wapi na wapi?
Wewe acheni masiala. Mama, mama. Mama kuwa na adabu. Mama kuwa na adabu.
Jamani acha.
Wewe naomba TV. Leta TV huku.
Acha, acha, acha TV, acha TV, acha TV.
Leta TV.
Nini?
Hebu achia TV hiyo.
Mnajazia watu, mnajazia watu mimi, mnajazia watu.
Kakujazia mtu nani? Nani kakujazia mtu?
Au kina nani? Au nani anataka show? Unataka show nitakunyonya macho. Nini?
Kiboga.
Nini?
Washenga.
Unaondoka unaondokaje?
Washenga nini? Jamani.
Mimi naondoka.
Nani fundi? Sasa sikiza hii TV naomba wiki ijayo naomba niipate. Sio kila siku oh, mara si kitu gani kimeharibika. Sio nini? Nataka TV yangu ikamilike. Shika TV yako.
Fundi nani?
Sio wewe hapo. Ah, sikiza kwanza. Msaidizi wako, shika msaidizi. Shika msaidizi. Naomba TV yangu nikute salama. Sawa? Shika mshenga.
Marahaba. Wewe ndo Kiboga?
Ndo mimi Kiboga na wewe ndo mama yangu.
Yaani huyo ndio yule mwanamke wa milioni 500.
Wa milioni 500 huyu?
Mshenga. Shikamoo.
Mzee nimemkopa huyo shilingi 10,000.
Naona jamani.
Mimi nilikwambia tumepigwa.
Umepigwa, amepigwa, mbona mjaumia?
Mama, hebu ongea na mimi sielewi. Mimi naona kama vile maji yameshamwagika.
Hamna cha kumwagika.
Sasa yamemwagika mama.
Hayajamwagika, mimi namaliza kimila huku.
Sasa maliza kimila. Mimi namaliza ni kimjini mjini.
Wewe acha ujinga wako wewe. Wewe toka. Wewe pumbavu nini wewe? Twende geto. Twende geto. Acha ujinga. Acha ujinga. Acha ujinga. Kiboga.
Wewe Kiboga.
Wewe chukueni milioni 500 yenu. Wewe nenda kule.